Aliyekuwa dansa wa Alikiba ambaye anaonekana katika video kama Usiniseme pamoja na Dushelele, Imma For Real amefariki dunia. Imma alikuwa anaugua TB na vile vile hapo kabla alikuwa akiumwa pneumonia. Amefariki na taarifa ya kufariki kwake imetolewa na Msami na ameandika kwa kuweka screenshot ya ujumbe ambao Imma For Real alimtumia. Alimwambia kwamba kaka, niko daraja la Amani Manzese, na kuonaje na kuomba na kufa, please please. Na Msami akawa ameandika, nimewasha simu nimekuta hii message, roho imeniuma sana. Imma nisamehe mdogo wangu, sikuwa napatikana since juzi, ndio naona message yako nao da. RIP Imma For Real. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo chako. Imma bado kijana sana. Tuliongea mengi sana nilipokuja kukuona kwa mara ya kwanza pale Mwananyamala hospitali. Mbaya zaidi niko mbali, lakini nitajitahidi niwahi na mimi nishiriki mazishi yako. RIP Ninja Imma For Real. Imma alihojiwa hivi karibuni na Shilawadu akazungumza kwamba amekuwa akiugua kwa muda. Miongoni mwa wasanii ambao walimsaidia ni pamoja na Alikiba ambaye amemsaidia mara mbili, karibu shilingi 200,000 hivi za kununua dawa, lakini akasema wasanii wengine kwa mfano kama Matonya ambaye alidansi pia katika wimbo wake Zilipendwa hakuweza kumsaidia. Timbulo vile vile ambaye amedansi katika video yake na yeye vile vile hakuweza kumsaidia. Alikuwa amekonda sana na ndio hivyo tena amefariki, na mwezi ujao, mwezi wa 6, angetimiza umri wa miaka 28. Ameacha mtoto mmoja na alikuwa akiishi na mwanamke ambaye yeye vile vile ana mtoto mwingine. Kwa hiyo alikuwa analea watoto wawili. Kwa hiyo katika hiki kipindi chote walikuwa wanamsaidia ni marafiki zake ambao walikuwa na dance naye pamoja. Kwa hiyo ni kifo ambacho kimesababisha huzuni kubwa sana. Mashabiki wanawalaumu baadhi ya wasanii ambao walishindwa kumsaidia kwa lolote, kwa sababu kwa kawaida kifua kikuu ni ugonjwa ambao huwa unatibika, na yeye kilichokuwa kinamsumbua sana ni hayo matibabu, pesa ya chakula na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo tena, lakini alichopanga Mwenyezi Mungu ndo hicho, hatuwezi zungumza sana. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Imma. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.